Habari na karibu mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone Jeyara. Leo tuko huku Chanika, mtaa unaitwa Kibadeni, lakini pia tumekuja kuzungumza na mkongwe wa mpira wa miguu Tanzania, Abdallah Kibadeni King Mputa. Ana vitu vingi sana, lakini hapa ana academy yake ambayo inajulikana kwa jina la Kisa Academy, Kibadeni International Soccer Academy. Tuna vitu vingi sana tunataka kuzungumza naye sisi kama Mpenja TV, lakini pia kikubwa zaidi, wakati huo alikuwa akilisakata kabumbu kwenye Simba Sports Club, wakati kipindi hicho miaka ya 70 ilikuwa ikiitwa Sunderland. Tuna mengi sana kuweza kuzungumza naye, ataweza kutuambia utofauti wa kipindi hicho miaka 70 wakati akilisakata kabumbu na sasa hivi ukoje. Lakini pia tunafahamu Simba Sports Club wametolewa kwenye mashindano ya ligi kuu ya mabingwa Afrika, yeye ikiwa ni miongoni mwa wachezaji wa kongwe ambaye ameshawahi kuichezea Simba, lakini pia ameshawahi kuifundisha. Ana mtazamo gani? Asalamu alaikum coach.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Shukran sana, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine, ni muda mrefu sana hatujaonana.
Ndio, nashukuru sana, karibu.
Tumekuja Kisa Academy leo nikiwa na Mpenja TV na tunahitaji kufahamu mengi sana kutoka kwako kipindi hicho wakati unacheza soka na hivi sasa hivi mpaka umeingia katika swala zima la coach. Umeshachezea Simba Sports Club enzi hizo ikiwa inaitwa Sunderland, lakini pia ulishawahi kufanya mazoezi kwa Yanga. Watu wakataka kufahamu pia kwa nini ulianza kufanya mazoezi Yanga na baadaye ukahamia Simba Sports Club.
Nashukuru sana kwa kuja kuniona tena, na sasa hivi upo na Mpenja nafikiri, nafanya nao kazi. Kwa hiyo nakukaribisha, na labda umeniambia kutaka kujua tu kucheza kwangu mpira na shughuli zingine ninazozifanya. Nimemaliza shule middle school mwaka 66 hapa hapa Dar es Salaam Makurumla. Baada hapo nikajiunga na kampuni ya Bata Shoes, niliwahi kufanya kazi. Alafu nikaenda nikafanya kazi kampuni moja inaitwa Tanzania Enamel Factory, tulikuwa watengeneza iko cha ng'ombe. Lakini baada hapo nikaanza kucheza mpira, nikaingia kwenye mpira ambao umeniendesha mpaka hivi sasa naendelea na shughuli za mpira. Ndio.
Tunaona ni mtu ambaye rekodi yako mpaka sasa hivi ya kufunga hat-trick haijavunjwa. Watu wanajiuliza Kibadeni aliwini wapi na wachezaji wa sasa hivi wanafeli wapi?
Unajua kila kitu kinakwenda na mwenyewe unavyojiweka, inategemea unakusudia kitu gani. Na mimi niliona heshima kubwa kwenye mpira ni Simba kumfunga Yanga au Yanga kumfunga Simba. Huko kwingine kote watu wanapita tu, lakini ukitaka upate sifa, ukitaka upate heshima, wewe ukipata nafasi Simba na Yanga zikikutana, hasa hizi timu mbili, ukifanya vizuri basi umejiweka nawe pale pazuri. Kwa hiyo ilikuwa na malengo hasa katika kucheza, lengo tuwafunge Yanga, lakini sasa iliongezea hapo, nikaona kwamba labda itanisaidia nikipata ushindi, na ushindi wenyewe ni upate, mimi ndio nilosababisha ushindi, kwa hiyo inanipa faraja. Kwa hiyo imenisaidia mpaka leo. Sidhani kwamba kuna mtu amefika kuwafunga Yanga goli 3 bila.
Unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 77 tukicheza ligi ya nyumbani. Ndio.
Sawa, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Inavyosemekana mwaka 1969 ulikuwa ukifanya mazoezi Yanga, lakini baadaye ilipofika mwaka 1970 ukahamia Simba Sports Club na akaweza kusajili. Unaweza kukumbuka ilikuwaje hapo umeanza mazoezi Yanga na baadaye ukahamia Simba ukasajiliwa kabisa?
Tena hili huwa nalizungumza kila wakati. Mimi maisha yangu au kupenda kwangu katika michezo, nilikuwa naipenda Yanga, na kuipenda Yanga ni kwa sababu ya rangi ile ya bendera ya, na mimi rangi ya bendera ya Yanga inafanana na bendera ya chama chetu wakati ule ilikuwa TANU, ambao sasa ni CCM. Babangu alikuwa ni kiongozi kwenye chama, kwa hiyo zile rangi za kijani, njano zilikuwa nyingi nyumbani. Kwa hiyo imenisaidia na mimi kuwemo kuipenda Yanga kwa ajili ya hilo. Lakini baadaye kwa kuwa nacheza mpira niliona kwamba nipate nafasi ya kwenda kucheza Yanga. Lakini mechi ya mwaka 69 hiyo hiyo Yanga walimfunga Simba goli 4 bila, goli 4 tu au 5 bila nafikiri. Sasa pale nikaona kwenda tena Yanga hawatonipa nafasi kwa sababu timu yao ishakuwa nzuri inawafunga wapinzani goli 5 au goli 4. Kwa hiyo nikaona bora niende upande wa pili. Ndio nikaondoka kwenda kuchezea Sunderland.
Sawa sawa, tunataka tufahamu labda kwa kipindi hicho. Sasa hivi tunafahamu mchezaji ili atoke timu moja kwenda timu nyingine, kuna dau nono linakuwa linawekwa pale mezani.
Akawa anakubaliana anaweza kwenda pale. Kiupande wako kipindi hicho unasajiliwa Simba Sports Club, dau lako la usajili lilikuwaje?
No, kipindi hicho cha miaka hiyo tunazungumza 69 70, kulikuwa mchezaji hanunuliwi. Mtu anapenda na kitakachoweza pengine, kwa mfano mimi mwenyewe umeniuliza nilichokipata, nilipewa viatu, nikawa pewa na jezi ya kutembelea, yani watu wanijue mimi ni Sunderland, sio wakati sio Simba, ni Sunderland. Kwa hiyo hakuna labda ulipo ada ya uhamisho au nini, ilikuwa vitu kama hivyo hakuna.
Haya, wachezaji wa sasa hivi mnasema kwamba mimi siwezi kutoka timu yangu kama sijawekewa dau kiasi fulani, lakini kama tulivyomsikia hapa mzee Kibadeni anakuambia kipindi hicho Simba ilikuwa ikiitwa Sunderland, yeye aliweza kusajiliwa kwa viatu tu. Sasa hapo unajiuliza ni kwa namna gani, kwa mfano hii ikirudi unaambiwa bwana, tunataka tukuchukue kwenye timu yetu, lakini tutakupa jezi na viatu kama alivyopewa Abdallah Kibadeni. Hiyo utaichukuliaje? Watu wengi wanajiuliza sana, hivi mimi ili niwe mchezaji bora natakiwa niwe na sifa zipi? Na sasa hivi tunaona malalamiko yanakuwa ni mengi sana. Nakumbuka pia kuna issue ya Mkude hii, baadaye tukaja tukaambiwa Abdallah katia neno kwenye issue ya Mkude kipindi kile ilivyotokea sintofahamu na timu yake ya Simba. Ili mchezaji awe bora anatakiwa kuwaje?
Sasa unajua kubwa lazima tutizame tulikotokea na hivi sasa tulipo. Wakati tukicheza, sasa narudi nyuma labda watu waelewe. Wakati tukicheza miaka ya 60, 70 ilikuwa mnacheza mpira baada ya kazi. Nchi ilikuwa ikubali wewe ukae tu unacheza mpira unalipwa hela kwenye mpira. Kwa hiyo hela kwenye mpira ilikuwa hakuna. Mtu unafanya kazi kama nilivyokuambia, nishafanya kazi Bata Shoes, nishafanya kazi serikalini, nilikuwa gereji. Shughuli zangu ni motor vehicle mechanics. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi watu wanataka kucheza mpira ili mradi walipwe. Ndio maana unaniambia, unaniuliza habari ulipata kiasi gani pesa. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa hakuna. Sasa zamani tunacheza mpira baada ya kazi, mtu unaenda kazini, ukitoka kazini jioni unaenda kiwanjani kucheza. Ndivyo tulikuwa tukienda. Kwa hiyo hata watu walikuwa masuala ya pesa hasa ilikuwa hakuna. Yeah.
Nataka nisikie maoni yako kuhusiana na hizi timu zetu kutolewa kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, Simba Sports Club. Tunafahamu ya kwamba walivyokwenda Botswana wakati wao walikuwa ni wageni, walifunga kule goli 2-0, tukajua kwamba wameshawaweza. Tukasema kwa Mkapa sasa wanavyokuja huku nyumbani tutawapiga nyingine, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, yani kaenda kinyume. Labda una maoni gani kiufundi zaidi?
Kwa kweli kila mtu mwenye akili timamu anashangaa kwa matokeo ambayo yaliyotokea kwa mechi ya Simba na wageni waliokuja. Lakini mimi natazama kiufundi. Ukija upande wa pili wa kiufundi, mtu mnakuwa na malengo. Lengo lilikuwa lazima upate nafasi ya kuwakilisha katika mashindano ya champion, ndio lengo kubwa. Na ikishindikana hapo na kwenda kwenye mashindano ya shirikisho haya, kwa umeshindwa kwenda kule juu. Lakini unapokwenda kupigana unatizama nguvu, wapi kuzito, huko juu au huko chini. Kwa maana hiyo unaweza kama uko vizuri, una akili zako timamu, unajua mimi nikienda kwenye mashindano ya champion haya mimi nitakwama. Kwa hiyo bora mimi nimalizie kwenye kombe la shirikisho. Wapo watu wana mawazo hayo, lakini mwingine shabiki au mtu mwingine anataka tu wacheze wapate kile wanachokihitaji, lakini lazima utizame kwanza wapi kutakufaa wewe kwenda kupigana ili mradi uonekane vizuri. Kwa hiyo Simba wameipoteza, lakini sababu wanazijua wenyewe. Mipango yao hatujui ilikuwa mipango yao ipi. Pengine walikubali wenyewe kwamba tusishiriki kwenye mwisho kwenye kombe hili la champion, tushiriki kwenye kombe la shirikisho. Inawezekana. Na kuna mifano mingine ukiitolea hapo utakuta hasa hizi timu mbili, kwa mfano Simba na Yanga, mnaweza kuwa kwenye mashindano fulani, lakini unaona nikishinda mechi hii, nikishinda na huyu akishinda mechi hii, tutakutana Simba na Yanga. Kuna wakati watu wanaogopa kukutana katika kucheza. Kwa hiyo yuko tayari aende akacheze kombe lingine ili amwachie huyu aendelee. Kwa hiyo inawezekana kwamba Simba, sijui ndio nasema mipango yao ikoje, lakini walichokifanya au kilichofanyika si kizuri. Lakini tukirudi upande wa pili, pengine Mwenyezi Mungu ndio katupangia hivyo tupate hichi tulichokipata, ili mradi uko mbele tunaweza tukaja tukafarijika vizuri. Lakini si swala la kupendeza kwamba kupoteza, na hasa timu ambayo ulishaishinda kwake, kuja kwako hapa kipindi cha kwanza umeshinda, sasa dakika 45 umeshindwa kuzuia, wakakupiga watu goli 3 hapo Lazima ujue tutizame labda pana kitu, lakini wenyewe watatambua walikosea wapi.
Lakini tukiangalia pia Azam FC wametolewa kwenye kombe la shirikisho, labda pia hapo una maoni gani?
Mimi ninachokiona Azam siwezi kuwasemea, lakini Azam pia wanatushangaza kwa sababu nafasi waliokuwa nayo. Mimi ningepata nafasi kama hizo ningefanya mambo, nchi pengine ingejua Kibadeni kwenye mpira anajua kitu gani. Kwa sababu Azam hana shida, ana kila kitu. Na sisi tunacheza, tunafundisha mpira wakati huu au tukicheza timu ina mipira miwili mitatu. Kununua mipira 30 nakwambia ya nini? Yaani kwenda kufanyia hata ile kazi ya mazoezi tu. Lakini sasa timu kama Azam ina uwanja, viwanja sio kiwanja, ina viwanja, ina pesa, una usafiri, kila unachotaka mtu unapatikana. Sasa kama hawatoi results za kupendeza, kweli hata hiyo inasikitisha. Mimi mwenyewe nakumbuka nilishawahi kwenda na Sande Manara kwa Azam, tukaenda tukaongea nao, kuwashauri tu, mfanyeni 1 2 3, pengine mnaweza mkafanikiwa kwa yale mnataka. Sasa Azam ikiwa wanashindwa tu ubingwa wa Tanzania wamepata sijui mara moja. Mashindano kama hayo wanakwenda raundi ya kwanza au ya pili wanatoka. Kwa hiyo pia inanisikitisha. Nafikiri wakae vizuri, waone wanahitaji msaada gani, watu tuwasaidie.
Na wakati unacheza ilishawahi kutokea pengine mnatakiwa kusafiri kwenda hata mkoani tu kwenda kucheza na timu nyingine, lakini baadaye swala zima la ikatokea mambo ya usafiri yakawa hayako vizuri au changamoto za hapa na pale mkashindwa kwenda?
Changamoto zipo wakati tena, nasema zamani ilikuwa tabu sana kwa sababu si watu wengi wenye uwezo, ilikuwa unawategemea watu wawili watatu. Kwa mfano Simba ilikuwa inamtegemea labda ukutane na Azim Dewji, yeye ndo alikuwa mfadhili anasaidia. Alafu Yanga walikuwa na watu kina Gulamali. Kwa hiyo wakigoma wao, wakichelewa wao, watu mnakwama. Kwa hiyo kuna safari wakati mwingine ilikuwa tusafiri. Mimi mwenyewe wakati nafundisha nafikiri Serengeti Boys tulikuwa tunatakiwa twende Zambia, timu ya taifa nakumbuka ya vijana, lakini tulikwama wakati ilikuwa inatakiwa TFF isaidie, isafirishe timu ambayo ndio inasimamia timu ya taifa, lakini tukashindwa, tukataka twende kwa basi, lakini mwisho wake tu akatokea nani, nafikiri kulikuwa na mambo ya mashabiki wa nje, sikumbuki sawa sawa, lakini walisema wao wanaweza wakatoa kutoa no, kuna mtu alijitokeza akasema mimi nitakwenda nitaipeleka hii timu. Sasa watu wakaona serikali kwa mtu atakuja kutusimanga baadaye, maana nafikiri vyama, unajua nchi yetu ina vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo mtu wa upande wa pili ndiye alisema anaweza yeye akatoa pesa kuisaidia timu badala ya kwenda kwa basi. Matokeo yake serikali ikaingilia kati, tukapata usafiri wa ndege.
Tumeona katika usiku wa tuzo za TFF ulikabidhiwa tuzo pale ya mchezaji gwiji. Hii ilikupa picha gani?
Kwanza sikutegemea kwamba nitapata hicho kitu, na sikutegemea kwa sababu sikuwa nafuatilia kitu gani au TFF wanataka kutoa zawadi gani kwa watu gani. Lakini nilipata simu siku ile ya tukio kwenye saa 7 mchana kuniambia twende, umealikwa kwenye sherehe za nani hii. Nikaambia hapana. Sasa basi labda wamesahau tu, lakini wewe njoo. Mimi nikaondoka hapa kwenye saa 8 nilipo nikaenda zangu kwenye sherehe zile. Sasa ilipofikia wakati wanaanza kutoa hizo zawadi, kuitwa na majina, naona jina la kwanza likawa la kwangu katika watu ambao waliotumikia labda mchezo wa mpira kwa muda mrefu na kwa mafanikio. Kwa hiyo kwanza nashukuru, nawashukuru TFF kwamba kwa kunikumbuka na kunipa zawadi hiyo. Na siko peke yangu waliofanya, kuna watu wamefanya mambo mengi sana, lakini labda bahati ilikuwa ya kwangu. Basi nashukuru Mungu naye awazidishie mafanikio katika shughuli zao wanazozifanya za kuendeleza mpira hapa Tanzania.
Hivi ni kweli utoaji wa tuzo unaleta morali kwa wachezaji na wanamichezo kiujumla?
Tunzo yoyote ukiipata nafikiri unakuwa kama mtu shujaa vile. Ila tu nilipopokea ngao, tena nitakuonyesha ipo hapa hapa ofisini kwangu, niliona nimepata kitu kikubwa, lakini bado nilikuwa na tamaa zaidi, pengine watanisaidia nitapata bati, Hela hizo za kuweza kwenda kununua bati au kununua matofali, nikaweka kitu na mimi kikawa na kumbukumbu ya kutosha. Hivi vikombe hapo kwangu ofisini navyo hata 10, 15 vinafika kwa ajili ya zawadi zawadi ninazozipata kwenye kufanya vizuri. Kwa hiyo kidogo yangu ili nini kidogo sasa da, nifikiri labda nitapata kitu cha kuweza kumalizia angalau kiwanja changu cha mpira ninachokitengeneza huko.
Ya, kwenye hizi tuzo za TFF.
Ya tunzo ya TFF nimepata ngao, nashukuru sana kwa hilo.
Kwa ulitegemea kidogo kungekuwa na hela kiasi kidogo.
Pengine na kitu cha kuweza kutafuta na mimi kwenye sina uwanja wangu wa mpira na utengeneza hapa, ningeweza kupata kitu nikamalizia hizi shughuli zangu ninazozifanya.
Unataka kutuambia kwamba toka kipindi hicho unacheza mpira mpaka sasa hivi hakuna manufaa makubwa yoyote ambayo umeyapata kwenye mpira?
Yaani nimepata manufaa mengi sana, huwezi kuhesabu. Mengi sana kwa sababu si nimekwambia Kibadeni nimesoma middle school darasa la 8 mwisho nimemaliza. Lakini ninavyojulikana mimi tofauti na mtu mwingine aliyesoma mwenye degree hata 20 hawezi kunifikia. Yaani ile kujulikana na watu, kupendeza kwa watu ni kubwa kuliko hata pesa. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba imenisaidia Kibadeni mimi kwamba ningekuwa mtu wa kawaida tu kwa elimu yangu au kwa kile nilicho, hasa nikisema kwa elimu yangu au kwa kile ninachokijua, kama si mpira nisingekuwa hapa nilipo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Yes, sawa. Mimi nataka nifahamu pressure ya Simba na Yanga. Tunafahamu sasa hivi inapotokea dabi ya Kariakoo kunakuwa kuna mambo mengi sana hasa kwa wapenzi, wadau na washabiki wa hizo timu mbili.
Kipindi cha nyuma ilikuwa Simba na Yanga zinakutana mara moja kwa mwaka. Mara moja, hakuna mashindano mengine yote ukaikutanisha Simba na Yanga. Kwa hiyo mnakutana kwenye ligi na mshindi wa mechi hiyo basi atakuwa mfalme mwaka mzima. Kwa hiyo sasa watu walikuwa wanapigania kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kushinda. Kwa hiyo ilikuwa si jambo rahisi. Si jambo rahisi. Kuna watu nimeshaona wamepoteza mali zao, kuna watu wamepoteza maisha, yuko tayari afe kuliko kubaki kwamba timu yake imefungwa. Tuliwahi kwenda kuhani Nzega, kulikuwa na mechi moja Simba na Yanga. Mshabiki wetu mmoja alipanda kwenye, baada ya kufungwa, kwenye tenki la boila la maji ya moto la mafuta, akaona bora afe kuliko kurudi nyumbani. Kwa hiyo watu Simba na Yanga ukipoteza, yani ni shida kubwa. Mimi mwenyewe nikipoteza, mimi mwenyewe nitapata tabu, mke wangu atapata tabu kwa sababu watu wanamjua yule mke wa Kibadeni. Watoto wangu watapata tabu kwa sababu wakienda shule baba yao kafungwa. Kwa hiyo wanapata tabu, unasumbua watu wengi na mashabiki wako wanaumia. Kwa hiyo hasa zinapokutana hizi timu mbili Simba na Yanga, huku kwingine watu wanaona jambo la kawaida. Na wakati ule ilikuwa mnacheza Simba na Yanga, watu wanakimbia wakae mjini, wanakwenda zao vijijini au wanakwenda kujificha mahali. Akifungwa atakaa wiki hajarudi hata nyumbani kwake. Akishinda yeye ndio wa kwanza kurudi. Kwa hiyo walikuwa wanaumia sana. Na lingine ilikuwa wakati ule watu wana Simba na Yanga si uadui, ni utani, lakini ni ndugu, wanazikana, wanasindikizana, wanasaidiana. Mtu wa Simba anaweza kumsaidia mtu wa Yanga ukiondoa ule ushabiki. Lakini sasa hivi wote ule umepotea, hakuna. Zamani ilikuwa tukicheza sisi, kuna mtu mmoja nafikiri marehemu sasa hivi, alikuwa anatembea anavaa kama Red Indies vile, manyoya na nini, anakaa tangulia mbele, mtu anabeba mbuzi nini, anakwenda nao pale pale kiwanjani. Yani ilikuwa ule utani, maneno mengi, watu wanaambizana. Kuna mtu alishakaa pale Mwembe Chai kwenye Magomeni Shibampa. Alishakaa kwenye mtu wiki nzima kwa furaha yake tu. Kwenye mti analetewa chakula kwenye kamba na kitu anakula juu kule.
Yaani furaha ya kushinda.
Kushinda tu.
Alikuwa timu gani?
Alikuwa mtu wa Simba. Baada ya kuwafunga Yanga yeye akaenda wiki nzima kakaa kwenye mti tu kule. Watu wanapita mchana, yeye yuko juu ya mti mwembe pale katikati ya Morogoro Road.
Lakini pia coach, nasikia zamani ilikuwa ikicheza Simba na Yanga, mmoja wapo akifungwa na sasa alikuwa anavaa vitambaa vyeusi kuashiria kwamba wewe umefungwa. Hili lina ukweli wowote?
Na ukweli kabisa. Mimi mwenyewe nishawahi kuwa navaa kitambaa mkononi cheusi, wala mtu anajua huyu ana msiba, na una yule aliyoshinda ndo anakuwa mfalme. Anaweza kuambia nibebee hichi kitu, utambebea, utamsaidia. Utani ulikuwa, yani ulikuwa hauna shida. Yeah.
Tumeambiwa Kibadeni ni Mzaramo lakini alipewa uchifu Songea. Hii ilikuwaje?
Songea mimi nilienda mwaka 78 nikitokea Simba kwenda Songea. Na nilienda kule baada ya coach wa Simba zamani marehemu na Samsarov alichukuliwa na Majimaji akaenda kule, na alipokuwa hapa akifundisha Simba mimi nilikuwa nikimsaidia sana nikiwa captain, alafu nikiwa mzoefu wa kucheza. Kwa hiyo nilikuwa nafanya naye kazi pamoja. Kwa hiyo alipomchukua yeye, na nafikiri yeye ndo aliwashawishi marehemu Gama kwamba mchukueni na Kibadeni niwe naye, anaweza akawasaidia yeye akiondoka. Kwa hiyo ndio akajaribu kunifuata, nikakubali kwenda Songea. Nilipokwenda Songea tulienda na wachezaji wengine walikuwa kama wanne watano, Idi Pazi alikuwepo, Hamisi Marumbo na wenzake. Tukenda Songea Majimaji. Sasa kwa furaha ya marehemu Gama alisema sisi tumekubali kwenda kuisaidia yani mkoa wa Ruvuma kimpira. Wenzetu waliondoka wamekwenda Arabuni. Sasa akasema hawa inafaa lazima tuwaingize kwenye mashujaa wa Kingoni. Kwa hiyo yakatafutwa majina, yale majina akawekwa kwenye kisonjo anaita. Alafu kukawa na sherehe, ikawa kila mmoja anakwenda pale anachukua kikaratasi kimoja, jina analopata ndo anapata ndio itakuwa jina lake. Kwa hiyo mimi kwenda kuchukua nikapata jina la Mputa. Sasa Mputa ndo alikuwa kiongozi wa chifu, wale machifu wenyewe ndo mkosi mwenyewe, wengine nduna wale machifu wadogo wadogo. Sasa kwa kuwa jina lile lilikuwa kubwa na wakati huo marehemu Mputa alikuwa bado watoto wake wapo Maposeni Peramio, ikabidi ifanye sasa sherehe za kimila kwamba mimi niingizwe kwenye familia ya Kingoni ya marehemu Mputa. Ikafanya hivyo, na kilichofanyika pale alichinjwa mnyama, alafu damu yake tukapewa tunywe mimi na wale watoto wa marehemu nini. Alafu nikavalishwa na kitu mkononi, ring ambayo imeandikwa kabisa Mputa.
Ambayo ndio hiyo.
Kwa hiyo jina la Mputa likaingia hapo. Sasa majina yakatoka sasa, badala ya kuwa Abdalla Athumani Sefu likaja Abdalla Kibadeni, nikaongezea na lile la Mputa. Ikabidi niende serikalini kwenda kuyakubalisha, kuyapitisha yale majina. Nikayapitisha, ndio ninayatumia yakaondoka. Na ile la Kibadeni sasa inatumika kiukoo kabisa. Mimi kila mtoto wangu Kibadeni ndugu yangu, na ndugu yangu pamoja pamoja ndugu Shomari yupo. Tena yeye ndio mimi nasema amenisaidia sana kufanikisha haya mambo yangu. Ndiye Shomari.
Tofauti na hiyo ring, tunasikia kuna zawadi kubwa ambayo ulipewa huko. Ni ipi hiyo zawadi?
Kwa Songea, Songea si zawadi, kwa kweli walichoniambia ni kwamba chifu hawe na mke mmoja, chifu anakuwa na wake wengi. Kwa hiyo sisi tunakupa nafasi, chagua, tutakufanyia shughuli zote sisi wenyewe. Wakati niko Majimaji 78. Kwa hiyo kwenye 78, 79, 80 ikabidi nichague, na kweli bahati nikampata mtoto wa marehemu Mzee Rashid Mpome Kawawa.
Nataka nifahamu sasa mwaka gani rasmi ulistaafu kucheza na ukaamua kuwa mwalimu?
Kucheza nimestaafu mwaka 84 nikiwa na Majimaji. Nilipoona sasa niendelee na shughuli zangu zingine, maana wakati mwingine unacheza unafanya makosa na kwa mengi na kuharibia. Kwa hiyo 84 nikastaafu kucheza, nikasema sasa ngoja nijikite kwenye ufundishaji. Na ni mwaka 80 nimeanza kusomea ufundishaji wa mpira. Kwa hiyo 80 mpaka mbele huko na vyeti vya kutosha, naweza nikakuonyesha vyeti vyangu ambavyo nimepata katika kusoma mpira. Nilienda Ujerumani, nilienda Brazil na nilienda Mauritius, sehemu nyingi tu nimeenda kupata mafunzo hayo. Kwa hiyo sasa hivi namalizia, bado nina vyeti vyangu navifanyia kazi.
Na ulifundisha wapi na wapi?
Nimefundisha Simba yenyewe, nimefundisha Majimaji, nimefundisha Mtibwa Sugar, nimefundisha Kagera Sugar, nimefundisha Ashanti, nimefundisha timu ya taifa kubwa, timu ya taifa Serengeti, zote nimefundisha.
Unakumbuka mlishai kutoa makombe yote kwa kipindi hicho wakati unacheza na baada ya kuwa mwalimu pia?
Yaani nimepata, kwa sasa hivi uliponiuliza siwezi nikakwambia yepi, lakini wakati nikicheza Wakati nikifundisha nimechukua vikombe vingi sana.
Tunaona hapa kuna vyeti vingi sana. Ukiangalia hapa nyuma yangu kuna ubao una picha nyingi, lakini pia kuna vyeti pia vimebandikwa hapa na kuna makombe pia. Tunataka tufahamu sasa hivi vyeti ni vya nini na haya makombe ilikuwaje?
Haya makombe ni zawadi ambazo tena sio vyote, hivi ni viwili vitatu nimekuja navyo huku, lakini nyumbani Sinza utavikuta vikombe vingi tu tangu huko nyuma nikicheza. Na vyeti ni shahada nilizopewa wakati nikijifunza, nikienda kwenye mafunzo nini. Kwa hiyo kuna vyeti nimepata kutoka Ujerumani, kuna cheti nimepata Brazil, kuna vyeti nimepata CAF. Kwa hiyo vipo na vyeti vingi sana. Baadaye naweza nikakuonyesha kimoja kimoja.
Shukran sana, ni maneno mazuri na busara zaidi kutoka kwa mkongwe. Tunaambiwa mara zote wanasemaga old is gold, wanasema cha kale ni dhahabu. Tumesikia maneno mazuri sana kutoka kwa mkongwe wa soka hapa Tanzania, Abdallah King Kibadeni Mputa. Amezungumza vizuri kabisa na Mpenja TV, na mimi nikwambie sisi Mpenja TV hatuna la ziada. Mimi naitwa Jeni Kishai, mwenzangu ni Kihona Jeyara. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV, lakini binafsi natumia Jane Kishai, unaandika JANNEY, unaunganisha Kishai. Asante sana wadhamini wetu wakubwa kabisa K4S Security kwa kuweza kusababisha ulinzi wetu ukawa uko vizuri kabisa, na kama wewe unatafuta ulinzi basi waone K4S Security. Shukran sana.
Oh, in! Wow.